Hii nyumba ya Mola hii nyumba ya Maka ni jambo zito. Kwa Mwenyezi Mungu alikuja kumjalia akampa maradhi, na alipopata maradhi yale ya katika vidole na nyama zinaporomoka kama yale maradhi aliyompata yule Abraha siku ile alipotaka kwenda kuvunja Kaaba mwaka ambao alizaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akawaua mahujaji, yasemekana watu waliouawa waliokwenda kuhiji walikuwa 12,000, watu wengi sana, watu 12,000 waliuawa, na walifanya zoezi hili la kuua watu siku 7 na wengine wanasema siku 8. Wanakuja wanaua, kesho wanatafuta tena mahujaji wanauawa, na siku nyingine wanauawa mpaka siku 7 au siku 8 wanaua, na mahujaji wengine wanawadumbukiza katika kisima cha Zamzam. Sasa hawa ndio walioasisi hayo maulidi ambao ndio wanaitwa Karamita hao. Na ubaya zaidi, wakati ameivunja Kaaba akaleta kejeli. Kejeli yenyewe ni yale maneno aliyokuwa anayasema, ana Allah wa billahi ana yakhluqu lkhalqu wa fihi mwana, yeye Mola na mimi pia ni Mola, yule Mola wa mbinguni na mimi pia ni Mola. Tizama, yeye alikuwa anaumba na mimi leo naumba hawa mahujaji. Asema yeye ni Mungu kwa sababu Mola akiumba yakhluqu lkhalqu wa fihi mwana, Mwenyezi Mungu alikuwa yeye anaumba na mimi tizama, na leo mimi nawaua. Kwa hiyo mimi huyu ndio Abu Talib, jina lake wanamuita Suleiman, lakini maarufu kwa kuitwa Abu Talib, eti ni msafi, ndio aliowaua mahujaji, na ndio hawa makaramiwa na wale walioanzisha maulidi Fatimia wote ni hawa Mashia. Maana Mashia wako makundi yako mengi zaidi ya 20. Kuna Shia Karamita, kuna Sada, kuna wengine wanaitwa Ghurabu. Kwa hiyo wako makundi mbalimbali. Wapenzi Waislamu, tusigombane sisi baina ya Waislamu kwa Waislamu. Anayetaka kufanya itifaki kwa kuwaiga walichofanya hao Mashia afanye, na yule ambaye anaona hatofanya hiyo sherehe, basi anaendelea kusimama kama alivyokuwa na masahaba pamoja na maulama waliopita, basi asifanye, na wala asionekane kwamba yule ndio mpinzani wa Uislamu. Tusiwe tunazozana Waislamu na hali ya kuwa mambo yako wazi, hakuna mtu asiyejua maulidi imeanzishwa na akina nani, na hao walioanzisha ni watu gani, na kwamba msimamo wa Uislamu uko vipi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tupendane, ndugu zetu Waislamu sote tupendane, tuwe kitu kimoja, Ahlusunna wal Jamaa na makundi mengine ya Waislamu, tuweze kupendana na kuheshimiana na tuwe kitu kimoja na kumwomba Mola wetu, kwa sababu ukianza kwa kukurisha hao waliosoma maulidi, basi utakufurisha na uwepo na Mtume sallallahu, kwa sababu yeye kusherehekea kwake ilikuwa ni kufunga, na ndio wanavyofunga hao wengi hawa hapa wanaotizama hawa wengi wanafunga kuadhimisha mazazi ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukifanya sherehe inaleta dosari. Ukifanya sherehe maana yake unasherehekea kwa kula na kunywa, ndio hasa kawaida hiyo, maana haiwezi kapita maulidi bila kula na kunywa. Na hii ukifanya yale maulidi ya kula na kunywa unalinganisha na siku aliyokufa Mtume, inakuwa kama wewe unafanya sherehe ya kufa Mtume. Maana siku aliyokufa Mtume ni hiyo hiyo inalingana na siku aliyozaliwa. Siku aliyozaliwa Mtume ni tarehe 12, siku ya Jumatatu, mfunguo 6, na siku aliyokufa ndio hiyo hiyo tarehe 12, tena siku ya Jumatatu na ni mfunguo 6. Kwa hiyo wale wanaofanya sherehe wanafanya sherehe ya kufa Mtume, wala hawafanyi sherehe ya kuzaliwa Mtume. Sherehe ya Mtume ni kufunga kama alivyofundisha yeye. Jana tutaendelea na masomo yetu yanayohusiana na huyo Bwana Mtume sallallahu.
Sallallahu alaihi wasallam, na alipokuja kuondoka pale kwenda Baghdadi na pale Maka ameonyeshwa ngapi na ngapi. Yote haya yanabidi tuyajue ili kumjua Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wanazuoni wengi wanasema maarifatullah, kabla ya kumjua Mola wako pia umjue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa maarifati rasul wa dini lislami bila thumma al-amal bihi. Ma huwa imamu huyu ni mmoja katika maimamu wakubwa wa Sunna, Imam Shafi anasema mambo gani inabidi mtu ayajue vizuri? Ni kumjua Mola, baadaye umjue na mtume wako, umjue vizuri kinaga ubaga, usibabaishe na watu, halafu ndio umjue dini ya Uislamu, kisha ndio utakuwa unafanya ibada yako vizuri. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.